Ikija Jumatatu funga, ikija Alhamisi funga, yanakuja masiku meupe ya funge. Unaona utaratibu wenyewe wa maisha jinsi ulivyo sasa hivi. Muone mimi nguvu ninazo na nini, bora nifunge siku moja, siku moja nifungue. Funga pia. Funga ina faida nyingi mno katika maisha ya mwanadamu, na mimi nitakupeni faida. Ina faida kiuchumi, funga ina faida kiafya, funga ina faida kiibada, kiroho. Katika faida za kiuchumi za funga, kila siku wewe ukitoka nyumbani kwako unaenda kazini, ukifika kazini, maana yake kutwa nzima unakunywa maji labda chupa tatu. Chupa moja unainunua bei gani? Ha? 600 mara tatu ni bei gani? 1800 iweke pembeni. Ukifika kazini wewe huwa unakunywa chai asubuhi. Chai yako hii chai ya kawaida tu ya gharama ndogo, shilingi ngapi? Elfu? Chai ya 200? Ah, hiyo chai ya mchongo bwana. Hakuna chai ya 200 dogo. Chai ya kawaida 1000 na 1800 zinakuwa shilingi 2800. Chakula cha mchana unakula cha bei gani? Cha 2000, sio? 2800 jumlisha 2000, 4800. Siku ya Jumatatu ukifunga umeiokoa hii 4800. 4800 izidishe mara mbili kwa wiki, kwa maana ya Jumatatu na Alhamisi. 4800 mara mbili ni bei gani? Naam, 9600 zidisha mara nne kwa mwezi mzima, maana yake si ziko nne. 9600 ni bei gani hiyo? Elfu sasa 39,000, tofali shilingi 1000 kwenye kile kiwanja chako cha Buza, hujapeleka tofali 30? Hujapeleka tofali 30? Mara mwaka mmoja una tofali ngapi? Tofali 30 mara 12. Halafu unasema unajua maisha magumu sana, tunashindwa kujenga na nini. Njia za kujenga unazo. Hii nchi yetu ya Tanzania, ndugu zangu, ina tofauti na nchi za wenzetu. Ukienda kwenye nchi za mabepari kama Kenya, kujenga ndiyo tabu. Kwetu sisi hapa maskini anamiliki kiwanja. Shida kubwa maisha hatuyachangishi sisi. Sasa funga inakurahisishia mazingira haya. Ukishakuwa sasa umekaa na mkeo, mkeo na wewe lenu moja, sote tunafunga. Umekaa na watoto wako, watoto wako na wewe lenu moja wote. Nyumba ya Muislamu hii alhamdulillah ya watu watano kwa siku moja wanafunga kila siku. Chai ya asubuhi kwao hainywewi, chakula cha mchana hakiliwi, panaliwa chakula cha jioni ambacho ni iftari. Kwa siku kwa familia nzima umesevu bei gani? Ukienda wenzetu Burundi na Rwanda, siku za Jumatatu na Alhamisi, Burundi na Rwanda, Jumatatu na Alhamisi, ukienda misikitini katika wakati wa magharibi ni kama vile mwezi wa Ramadhani, kuna tende na vitu vyote vya kufuturu. Kila mtu anafunga. Yaani utaratibu wa kufunga suna kwao ni utaratibu wanaokimbilia, utafikiri siku ya kufunga suna kama ni fardhi. Watu wakiishi kwenye mazingira haya, na hii yote wanakimbilia kwa Allah, wanajua kwa Allah kesho yaumul qiyama hunaka babu rayani, kuna mlango Rayani ambao hawaingii peponi kupitia mlango huu ila waliofunga. Sasa wewe umefunga Jumatatu, Alhamisi na masiku meupe ya kila, umesevu kiasi kikubwa cha pesa ambacho kinaweza kukupelekea kutengeneza uchumi wako. Lakini pia funga kiafya inakusaidia kutumia fudhalatu taami, mabaki ya chakula. Si tunakula sana. Unaposhindwa kufunga, maana yake asubuhi tu ukishafika kijiweni lazima kwanza kahawa ije. Utashindilia kahawa, baadaye itakuja chai, kapite yule mama anauza vikaranga vimechanganywa na nazi, vimechanganywa na nini, starter zile umepiga. Baadaye chakula cha mchana utapiga tena. Ikifika saa 10 atakuja mtu wa arkasusi, sio? Utashindilia. Ukimaliza atakuja mama wa uji, utatandika. Yani vitu yani vinakwenda namna hii. Mtu akirudi nyumbani kashindilia, anaenda kulala amejaza starch nyingi sana mwilini mwake. Unamuona mtu kafutuka, mtu mnene mpaka anatisha. Na ukishakuwa na unene mwingi, makolesterol yamejaa mwilini, Kunywa arkisusi utakayokunywa haitokunufaisha, uongo tu. Arkisusi itakusaidiaje na wewe huna pumzi za kutosha, huna mapafu ya kutosha? Arkisusi itakusaidia, utakufa tu. Arkisusi inataka mtu mwenye afya. Sasa unapofunga, ule muda umefunga, umekaa na njaa, mabaki ya chakula mwilini ndio yanafanya kazi, yanaungua. Unajiona kabisa mwili umekuwa mwepesi. Na hivi ndivyo anatakikana kuwa Muislamu. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hawakuruhusu chakula kukaa kingi mwilini. Walikula chakula kinachohitajika katika mwili, tena wakiwa na njaa, na wanapokula hawali ndindindi. Mtu si anakula mpaka anashindilia, anakwambia uwali si uache, ngoja ni ushindilie. Anaushindiliaje? Anasimama kidogo, anarukaruka na nini, wali unashuka chini, akikaa kaumaliza. Funga inakupeleka peponi. Kwa hivyo ibada ya funga hii ni ibada ambayo pia ukiishika kwa wiki, kwa mwezi, kwa mwaka, inakupeleka peponi moja kwa moja.